Tunahitaji wachungaji wenye neema kama Ibrahim. Ibrahimu alikuwa ni mchungaji wa kondoo na mifugo. Ibrahimu alikuwa ni mfanya biashara. Ibrahimu alikuwa ni nabii, alikuwa na kila kitu. Ni tofauti na Elia. Elia hakuwa mjasiriamali, akaishia kula kwa wajane. Ilikuwa ni shida kwa sababu alikuwa sio mjasiriamali, na nafikiri kwa ajili ya kazi yake ile ekaeka ya kufukuzwa fukuzwa, angelima wapi? Kwani yeye alikuwa anatulia, yeye alikuwa anafanya nini? Anatulia tu, akingoja namna hiyo, anaangalia sehemu, anashuka, anapiga chakula. Na ndio maana siku moja aliingia kwenye nyumba ya mjane mmoja, ghafla mtoto akafanya nini? Akafa. Ikawa so. Maana aliomba maombi mazito, alipiga maombi yote, aligoma. Ukiona mpaka mtu anaamua kulalia maiti, ujue maombi yote alikata network. Wewe mtu ambaye aliomba mvua na mvua ikafanya nini? Ikaacha kunya. Mtu ambaye aliita moto na moto ukafanya nini? Ukashuka. Lakini kwa huyu binti ikabidi amlalie. Confusion. Ndio maana lazima uelewe wito ulio nini itiwa. Na uwezo ukautambua wito wako mpaka ukubali kukaa na kufundishwa. Na hilo ni agizo la Kristo. Enendeni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu mimi. Kazi ya mbeba maono ni kuwafanya wote muwe wanafunzi wa Yesu Kristo. Alafu yote yale ambayo Mungu alimwamuru mama ameambiwa awape ninyi. Sasa unataka ule kitu gani? Mkawafundishe yote niliyowaamuru ninyi. Mwambie nako usichomoke kabla hujamaliza yote aliyoagizwa mama kukwambia. Ninakueleza hilo kwa faida yako. Jamaa akawa confused, ikabidi alipiga maombi yote na mama anasema lazima mtoto wangu aje. Lazima mtoto wangu nini aje, haiwezekani. Sasa ile kelele watu zisitokee, ikabidi achukue aingie chumbani peke yake. Hayo maombi ufunuo anaujua mwenyewe. Lakini alivyotoka, alivyomkabidhi mtoto, alichomoka, hakurudi tena. Maana ukikoswa koswa kwenye shida urudi ya pili, si utaumia hapo? Alafu simwige Elia. Yeye hakulalia mtu aliye hai, alilalia mfu. Yaani najaribu kukupa maandiko, sema amina. Usije ukamwiga, alilalia maiti. Sasa usifanye majaribio ukasema huu ni ufunuo maalum. Sio maalum, hilo ni pepo. Sasa tatizo la Elia, hakuwa na fedha. Alikuwa na hali ngumu mno. Ikabidi Mungu afanye mpango sasa ampelekee mkate na nini? Na nyama sehemu. Lakini Ibrahim kwa sababu alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni nani? Mungu alimpa ufahamu wa kwenda mbele. Amani iwe kwenu. Nasema amani iwe kwenu. Mchungaji wako kuna vitu amepewa vya kwenda mbele, ambavyo mimi nakwambia hata utoke hapa uende South Africa, uende Italy, uende Jerusalem, uende wapi, uweze ukavipata, kwa sababu Mungu ameweka mipaka. Kuna ile mipaka ambayo ameweka. Ndio maana hata ile maisha yako ya ajabu majirani zako wanajua, lakini mumeo hajui, kwa maana Mungu ameweka ukuta fulani. Kila akitaka kuzungumza mtu unaona anakaa kimya. Yatanirudi. Wewe unaona uko salama, lakini jirani wanaelewa. Wanakuelewa vizuri sana. Na Jehova anaelewa. Kwani hujawahi kusikia hapo mtu amekaa tu vizuri tu katika maisha yake, mama anajua sisi maisha yetu ni mazuri na watoto wake ni wawili tu, alafu bahati mbaya mume amekufa. Mama amekaa pale anajua tu amebaki mjane na watoto wangapi? Wawili. Anashangaa wifi anasimama, jamani nasikitika sana kakangu ameondoka, ameacha mke na watoto sita. Hapana, wawili. Nyamaza. Anaelewa issue siku ya msiba. Hamjasikia mtaani hapo? Ukiona amechelewa hivyo, Mungu amekuona hauna stamina ya kubeba. Ndio maana unatakiwa uwe na kifua ili matukio yaone live.
Na hii 2019 utaiona matukio live. Utaiona live, alafu utakuwa na misuli ya kubeba. Hujawahi kusikia Swahili wakwambia bwana kuna jambo lakini una kifua. Una kifua. Au anakupima hao. Haya, mwenye kifua ni nani? Weka mkono juu. Mpe Bwana makofi. Usilie ishu zinapoinuka. Sasa kuna wakati mwingine Mungu hawezi akarivili vitu kwako mpaka ione stamina ulionayo. Ndio maana Mungu anasema kwamba siwezi kushusha jaribu pasipo uwezo. Ndio maana nataka kuambia kwamba yote ambayo yalipita, sijui mwaka jana, mwaka juzi, zidi ya mbeba maono, Mungu alimuona anachokifua. Mama, unachokifua. Ukiwa na kifua, matukio unaona live. Swala hana kifua, ukimtisha tu swala ameruka. Lakini simba ukimtisha akiwa hajaona tukio anaruka tap, alafu anarudi kufuatilia ilikuwa ni nini. Maana silikuja ghafla ili usipige ngwala ya nyuma. Sema amina. Anaruka namna hii alafu anarudi kuja kuangalia kuna nini mahala. Mungu akakupe kifua. Sema amina, glory. Nasema Mungu akakupe kifua. Na hauwezi ukawa na kifua mpaka uwe na neema ya kitume. Yaani wewe si mtume lakini unapewa lile vazi la nini? La kitume. Huyo tu ndio ana uwezo wa kubeba mambo. Yanakuja mambo yanaumiza, anayatuliza, anaweka chini, alafu anapanga safu, ngoma inaendelea. Hiyo ndio mlima wa moto. Sema amina. Sasa wewe utabaki haiwezekani. Kanisa hili limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, na Mungu alisha declare milango ya kuzimu haitalishinda. Tatizo wewe misuli yako ni midogo. Sasa nikupe character za mitume. Sema amina. Ukiona mtu ana uwezo wa kuishi na watu wa aina zote, wenye akili na wasio na akili, werevu na wajinga, watu aina yote, ujue ndani yake ana neema ya kitume. Ni mtume tu anaweza akaaccommodate kila aina ya ujinga. Na mtu yote mwenye neema ya kitume hauwezi ukamkuta msengenyaji wala jambo la aina yote. Huwezi. Utakuta ana uwezo kubeba. Hem, fanya namna hii. Unaona, fanya kidole gumba namna hii. Hebu gusa vidole vingine. Unaona gumba inavyogusa vidole vyote? Hivi vidole vingine vinaweza kusaidiana? Ni gumba tu ambaye ni mtume anaweza kuishi na watu nini? Wote. Ndio maana nataka uinue kiwango chako cha kuishi na watu. Sasa kuna wale wengine wana neema mama ya uinjilisti. Ni wazuri kabisa, ambao akikaa mahala hapa nakwambia afadhali tuabudu watu wawili watatu wanaokwenda mbinguni kuliko kiwingu kimejaa uchovu. Hao ni wanani? Wainjilisti, na wanahitajika hao ili kuwasuta wazembe. Ila yeye huyo hawezi akatolerate dhambi. Hiyo ujue kuna ile roho ya aina ile, na ukimwona hivyo ujue yuko kazini. Sasa kuna wengine ambao Mungu amewapa neema ya roho ya kinabii. Unakuta kila kikaa, yani kila siku lazima aote ndoto. Na akikosa malezi mazuri anaweza wakati mwingine akavurugikiwa. Utasikia leo nimeota ndoto, nimeona miti mingi aina hii. Leo nimeota ndoto watu wote tunaruka mto. Nimeota ndoto kuna uzinzi huko kwenye madirisha na nini. Hao ujue wanatakiwa kulelewa katika neema hiyo, lakini bado hawana sifa ya kuliongoza kanisa kwa sababu wao hawana neema ya kichungaji. Mchungaji yeye ana neno, yeye anabeba wote, beba wote tu. Anasema acha ngano na magugu vyote vifanye nini? Vimee. Mungu atavuna kwa wakati wake. Yaani anacho kifua, hebu sema kifua cha kuwabeba wote. Ya anasema acheni ngano, lakini nani mwinjilisti anasema bana gugu lazima lifanye nini? Ling'olewe. Lakini Mchungaji anasema hapana, acha ngano na magugu vyote vifanye nini? Vimee, Mungu atavuna. Lakini mimi nasema sio Bwana. Ndio using'oe gugu, lakini lipanyue panyue kidogo lisimeze ngano. Kwa sababu gugu lina nguvu ya kunyonya nini? Ngano. Sasa sifa, mchungaji anaweza akaishi na watu wote. Na mchungaji anaweza akaona dhambi namna hii na akavaa miwani kabisa, anajifanya kama nini? Aoni. Anailia timing jinsi gani ya kuitatua. Lakini mwinjilisti akiona anaifumua hapo hapo, ajali madhara yatakayotokea baada ya hapo. Anajua nimetenda haki ya Mungu. Ndio maana we need one another. Yaani tunahitaji lazima tuwe kitu kimoja na kuweza kuheshimiana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwalimu yeye hana neno. Kuko mna ni mwenye neema ya kiwalimu, utakuta amekaa namna hii. Hata akiona kuna dhambi hapo ahami kanisa. Anasema kwa sababu amekosa mafundisho. Ujinga mtupu wao. They need to be taught. Kosa mafundisho ndio maana wafanya ujinga ujinga namna hii. Hata siku moja mwalimu hawezi kumhukumu mtu ana pepo. Anahukumu kwamba anahitaji nini? Mafundisho. Na sifa ya mtumishi yoyote na muumini yoyote ambaye ana element ya ualimu, utakuta ni msomaji sana wa vitabu. Lakini mwinjilisti huwa asomagi sana andiko moja, alafu atakakokwenda utajua mwenyewe. Sasa kunatokea tatizo wakati huyu anaposimama na andiko hiwe hivi, wakati mwalimu anasema hapana, andiko huwa, lakini roho anafanya nini? Anahuisha. Lakini hayo yote ukiona kitu kinatokea conflict, ujue sio pepo, ni kwa sababu kila mmoja ameshindwa kusimama kwenye ofisi yake, na ile ofisi zote hizo zinamilikiwa na mchungaji. Nabii yoyote ambaye hayuko chini ya mchungaji ataenda kuanguka pabaya, kwa maana ni mchungaji tu ana nguvu ya ulezi na kumdiscipline nabii aende sawa, kwa sababu you cannot teach yourself. Aposto yeyote yule ambaye hana kanisa ambalo anaabudu na kulelewa, lazima ataingia kwenye confusion, kwa sababu mawazo yako binafsi hayawezi kukamilisha mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Yaani uwe ni nabii, uwe ni mtume, uwe ni mwalimu, lazima uwe na mchungaji wa kukulea. Na hili ndio jambo ambalo watu hawalijui. Kijana anainuka tu, ameshatoa mapepo, anajua bana mimi nina nguvu kuliko. Hapana. Kwa sababu hata ukiangalia umri wa mama mtumishi wa Mungu hawezi kuruka. Niliwapa mfano juzi, mimi nilikuwa nikihubiri sana kwenye hizi stand hizi. Mwaka wa 78, 77 ule kulikuwa na vita vya Uganda mama. Tulikuwa tunahubiri hapo Kariakoo. Soko lote limezuiwa, hakuna kusimama. Idi Amin atakwenda kulipua Kariakoo, lakini sisi tulikuwa tunaingia pale kwa mabavu. Tunaingia pale kwa mabavu. Unapigwa na polisi lakini unasimama unasema nimepigwa kwa ajili ya Yesu. Ninakumbuka kuna siku tulikwenda hapa Buguruni kwa Malapa na vile vihoni speaker tulivyogaiwa na Dr. nani yule missionary mmoja alikuwa hapa Kinondoni Kabu, alituletea vibetri vispeaker vile tukavipata vile. Nilifika nakumbuka na timu yangu, akaniambia hapa ndio panafaa. Nikamwambia bwana wanakunywa pombe huko, hapa panafaa. Tukawategea speaker katika jina la Yesu Kristo, jinsi mnavyokunywa pombe ndivyo Mungu anawaona mtakwenda jehanamu, mmejaa mapepo. Walivyofumuka kule, kipigo tulichopata tulipigwa vibaya sana. Na kama sio polisi wa Buguruni kutuwai ilikuwa kwisha. Lakini tumetoka hapo polisi Buguruni, tunakwenda sasa, tunarudi nyumbani na makovu, tunasema hamna neno, tumebeba chapa ya Kristo. Haikuwa chapa ya Kristo, ilikuwa ni ujinga, kwa sababu tumekataa mafundisho.